Kipe, ni nini unachokishangaa? Mbona kama umepigwa butwa?
Hapana.
Ninachofurahia ni kumuona mjukuu wangu kipenzi akiwa ana furaha na amani. Yeye ndiyo dhamana yangu, na imani ipo siku nitakutana na mjukuu wangu Kipe. Pia najua hamu yake kubwa ni kuniona na kunijua, ila kwa sasa muda bado, kuna jukumu mpaka nilitimize, kisha nitarudi kumfuata mjukuu wangu. Asichokijua mpaka sasa bibi yake hayupo.
Kipe, ulikuwa unaenda wapi? Na mbona kama kuna kitu kwa ukifuatilia?
Ni kweli Kimbo. Nilimwona babu yangu akiwa anakatiza katiza hapa. Hivyo niliamua kumfuatilia.
Usimwamini kila mtu. Hata ule muona anaweza kama muuaji amekuwekea mtego ili apate kwa urahisi.
Sawa Kimbo.
Mama, sura yako haionyeshi tabasamu hata kidogo, na unaonekana ni mtu mwenye haraka sana na mwenye hasira kubwa. Unaweza kuniambia kuwa kuna tatizo gani? Mama, mbona sikuelewi leo? Kuna shida gani huko unapoelekea?
Zote. Kwa nini usingemruhusu Kipe arudi nyumbani na kaendelea kazi zake? Maana tupo naye ni muda sasa.
Hapana, siwezi nikaruhusu Kipe akarudi nyumbani kwa sasa, kwani hatujui muuaji atakuwa ameweka mpango gani juu ya Kipe. Kwa hiyo mimi naona Kipe aendelee kubaki huku huku mpaka tutakapohakikisha kuna usalama wa kutosha, ndipo nitakaporuhusu Kipe arudi nyumbani.
Lakini ni muda sasa, na hata muuaji atakuwa ameshasahau. Mimi naona ungemruhusu tu aende nyumbani. Na kuhusu swala ulinzi niachie mimi.
Nitahakikisha namlinda na atakuwa salama.
Sawa Kimbo, nimekuelewa. Kama umeahidi utamlinda Kipe na atakuwa salama, basi sawa, naruhusu, ila uhakikishe kuwa unamwekea ulinzi wa kutosha.
Zoti, siwezi kusahau jukumu langu. Kipe nilimwahidi nitamlinda.
Ha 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 ha. Kijana wangu Boiboi, nadhani hapo utakuwa umeshapata majibu ya maswali yako uliokuwa ukijiuliza kwamba kwa nini nipo ndani ya hii himaya, na nilijua uwezo wako ni mdogo na macho yako hayawezi kutizama mbele ya paji lako la uso au kutizama nyuma ya kisogo chako. Nililitambua hilo na ndio maana nikaja kukupatia msaada, maana muuaji alikuwa amezamilia kukuua kabisa, na huyo muuaji tunaishi naye, hivyo unatakiwa kuwa makini sana, na mtu mzima ni mtu mzima. Wahenga anasema utu uzima ni dawa. Naenda kijana wangu, tutaonana siku nyingine.
Ina maana huyu muuaji alinifuata mimi, alikuwa na dhamira ya kuniua kabisa. Na huyu ni nani na anatokea wapi? Kwa sababu hapo mwanzo katika utabiri wangu na jicho langu la asili, ramli yangu ilipozungumza, hapana. Ina maana hivi ni kweli huyu muuaji tunaishi naye kama alivyozungumza mwokovu wa maisha yangu kwa leo, ambaye ni Babu Kipe, kuwa tunaishi naye miongoni mwetu katika ndani ya hii himaya.
Kwa sasa sihitaji fumbo tena. Kweli nimeamini. Asante sana Babu Kipe. Nahitajika niwe makini sana. Sawa. Sawa.
Zala nawe, zala nayo, zala nawe, zala nayo. Na hii ndiyo nyimbo yetu ya Himaya.
Zonge.
Imara. Karibu hata ukae Kitego.
Hapana, kwani nina haraka sana, kwa sababu mama ameniagiza na ni kama bahati mimi kupitia hapa, sababu nilikuwa najua kuwa sitakukuta, ila kweli nimeamini kuwa Mungu amtupi mja wake.
Ni kweli unachosema Kitego, lakini nataka nikutambulishe. Huyu unayemuona ni rafiki yangu, anaitwa Kimbo. Huyu ndio alonisaidia wakati muuaji anahitaji kuniua, lakini hayuko peke yake, yupo na mwalimu wake. Mwalimu wake ndiye alioniponesha. Hakika ni watu wema sana.
Usijali kuhusu hilo Kipe, kwani hawa watu mimi nawajua na nishawahi kuona hapo awali tangu waingia katika himaya yetu, na kama unavyosema kuwa hawa watu ni watu wazuri, tena ni wakombozi kwa upande wetu. Kipe, na vipi kuhusu wewe, unaendeleaje na hali?
Mimi niko mzima wa afya kabisa, sijui wewe.
Mimi pia ni mzima tu. Acha niende, na imani tutakutana siku nyingine, na ubaki salama.
Sawa Kitego, karibu.
Kimbo, huu ni mtego na muuaji yuko mbali na sisi.